Mpaka kocha tuite tena upya, ndio watu wa Simba tutaishi kwa amani. Simba imekuwa sasa hivi kwa uhujumu uchumi, Simba umekuwa rushwa, ndio kama mchezo wao.
Kwa nini shida isiyo wachezaji, lawama zinaenda kwa makocha?
Kwa nini nasema hivi? Wewe unaolala na mwanao ndio unamjua tabia yake. Ally Kamwe kwa nini atuambie kabisa Simba lazima aende akapigwe? Eh? Kwa nini aseme kauli hiyo?
Hasa si mpinzani kukuambia maneno ya kawaida.
Ina maana anajua nini kinachoendelea.
Ni mpinzani, mambo hayo kuambiwa ni kawaida.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Sawa, Ally Kamwe mpinzani. Ally Kamwe mpinzani, kwa nini anazijua za ndani? Ina maana zishapenyezwa na wanajua sasa tunaenda kuumia.
Kwa hiyo ndani ya Simba kuna mtu anapenyesha taarifa Yanga.
Leo hii ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize kitu kimoja mwandishi. Umemwona Zidane nani? Zidane Sereri. Ana uwezo wa kwenda kupita kwa Kapombe? Ana uwezo?
Sasa si mpira.
Lakini ngoja leo kafanyaje anatembea. Nasoro Saaduni umemwona leo? Leo man of the match anatoa pasi mbili za goli, ana mpira gani Mzanzibari?
Lakini si mchezaji pia kuna siku
Nakwambiaje jamani, tuishie hapa, tubaki sehemu hii. Simba yani pointi ya msingi kuanzia uongozi wa timu nzima waondoke pale, tuanze upya kama alivyopitia Yanga. Leo hii Engineer Hersi,
Yaani kuanzia leo hii, yaani benchi la ufundi wote waondolewe.
sio msubiri uchaguzi mwakani.
nakwambiaje, tusubiri uchaguzi.
Tushachoka na maudhi na hasira, tunateseka sana washabiki.
Leo hii nchi gani juzi hapa? Nani huyu? Nani huyu?
Yaani uvumiliaji wa kiasi gani?
Yule jamaa kijeshi yule.
Kila siku tunavumilia
Tusiende huko.
Sawa.
Swali linakuja, timu inakosa nafasi.
jamani, tunafikia makocha, yani timu
Tatizo sio uongozi, mnakosa magoli.
Nasemaje? Nakwambiaje, kwa uwezo wa Mpanzu, ina maana sasa hivi mazoezini watu wanagongesha miamba tu.
kuna machawa wengi, akina Ally Kamwe wanajuaje?
Kilichobakia ni hichi, waondoke pale benchi zima, tuanze upya.
Shukrani. Follow me.
Kwa sababu ni dhambi kuonyesha mchezo wako, ni dhambi kuonyesha namna yako ya kucheza. Kwa hiyo wahuni sisi
Mpaka kocha tuite tena upya, ndio watu wa Simba tutaishi kwa amani. Simba imekuwa sasa hivi kwa uhujumu uchumi, Simba umekuwa rushwa, ndio kama mchezo wao.
Kwa nini shida isiyo wachezaji, lawama zinaenda kwa makocha?
Kwa nini nasema hivi? Wewe unaolala na mwanao ndio unamjua tabia yake. Ally Kamwe kwa nini atuambie kabisa Simba lazima aende akapigwe? Eh? Kwa nini aseme kauli hiyo?
Hasa si mpinzani kukuambia maneno ya kawaida.
Ina maana anajua nini kinachoendelea.
Ni mpinzani, mambo hayo kuambiwa ni kawaida.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Sawa, Ally Kamwe mpinzani. Ally Kamwe mpinzani, kwa nini anazijua za ndani? Ina maana zishapenyezwa na wanajua sasa tunaenda kuumia.
Kwa hiyo ndani ya Simba kuna mtu anapenyesha taarifa Yanga.
Leo hii ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize kitu kimoja mwandishi. Umemwona Zidane nani? Zidane Sereri. Ana uwezo wa kwenda kupita kwa Kapombe? Ana uwezo?
Sasa si mpira.
Lakini ngoja leo kafanyaje anatembea. Nasoro Saaduni umemwona leo? Leo man of the match anatoa pasi mbili za goli, ana mpira gani Mzanzibari?
Lakini si mchezaji pia kuna siku
Nakwambiaje jamani, tuishie hapa, tubaki sehemu hii. Simba yani pointi ya msingi kuanzia uongozi wa timu nzima waondoke pale, tuanze upya kama alivyopitia Yanga. Leo hii Engineer
Yaani kuanzia leo hii, yaani benchi la ufundi
Hersi,
sio msubiri uchaguzi mwakani.
wote waondolewe.
nakwambiaje, tusubiri uchaguzi.
Tushachoka na maudhi na hasira, tunateseka sana washabiki.
Leo hii nchi gani juzi hapa? Nani huyu? Nani huyu?
Yaani uvumiliaji wa kiasi gani?
Yule jamaa kijeshi yule.
Kila siku tunavumilia
Tusiende huko.
Sawa.
Swali linakuja, timu inakosa nafasi.
jamani, tunafikia makocha, yani timu
Tatizo sio uongozi, mnakosa magoli.
Nasemaje? Nakwambiaje, kwa uwezo wa Mpanzu, ina maana sasa hivi mazoezini watu wanagongesha miamba tu.
kuna machawa wengi, akina Ally Kamwe wanajuaje?
Kilichobakia ni hichi, waondoke pale benchi zima, tuanze upya.
Shukrani. Follow me.
Kwa sababu ni dhambi kuonyesha mchezo wako, ni dhambi kuonyesha namna yako ya kucheza. Kwa hiyo wahuni sisi
Mpaka kocha tuite tena upya, ndio watu wa Simba tutaishi kwa amani. Simba imekuwa sasa hivi kwa uhujumu uchumi, Simba umekuwa rushwa, ndio kama mchezo wao.
Kwa nini shida isiyo wachezaji, lawama zinaenda kwa makocha?
Kwa nini nasema hivi? Wewe unaolala na mwanao ndio unamjua tabia yake. Ally Kamwe kwa nini atuambie kabisa Simba lazima aende akapigwe? Eh? Kwa nini aseme kauli hiyo?
Hasa si mpinzani kukuambia maneno ya kawaida.
Ina maana anajua nini kinachoendelea.
Ni mpinzani, mambo hayo kuambiwa ni kawaida.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Sawa, Ally Kamwe mpinzani. Ally Kamwe mpinzani, kwa nini anazijua za ndani? Ina maana zishapenyezwa na wanajua sasa tunaenda kuumia.
Kwa hiyo ndani ya Simba kuna mtu anapenyesha taarifa Yanga.
Leo hii ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize kitu kimoja mwandishi. Umemwona Zidane nani? Zidane Sereri. Ana uwezo wa kwenda kupita kwa Kapombe? Ana uwezo?
Sasa si mpira.
Lakini ngoja leo kafanyaje anatembea. Nasoro Saaduni umemwona leo?
Leo man of the match anatoa pasi mbili za goli, ana mpira gani Mzanzibari?
Lakini si mchezaji pia kuna siku
Nakwambiaje jamani, tuishie hapa, tubaki sehemu hii. Simba yani pointi ya msingi kuanzia uongozi wa timu nzima waondoke pale, tuanze upya kama alivyopitia Yanga. Leo hii
Yaani kuanzia leo hii, yaani benchi la ufundi
Engineer Hersi.
sio msubiri uchaguzi mwakani.
wote waondolewe.
Nakwambiaje, tusubiri uchaguzi leo hii.
Tushachoka na mauzi na hasira, tunateseka sana washabiki.
Nchi gani juzi hapa? Nani huyu? Nani huyu?
Yaani uvumiliaji wa kiasi gani?
Yule jamaa kijeshi yule.
Kila siku tunavumilia
Tusiende huko.
Sawa.
Swali linakuja, timu inakosa nafasi, tatizo sio
jamani, tunafukuza makocha, yani timu
Nasemaje?
uongozi, mnakosa magoli.
Nakwambiaje, kwa uwezo wa Mpanzu, ina maana sasa hivi mazoezini watu wanagongesha miamba tu.
ada, kuna machawa wengi, akina Ally Kamwe wanajuaje?
Kilichobakia ni hichi, waondoke pale benchi zima, tuanze upya
Shukrani. Follow me.
Kwa sababu ni dhambi kuonyesha mchezo wako, ni dhambi kuonyesha namna yako ya kucheza. Kwa hiyo wahuni sisi
mpaka kocha tuite tena upya, ndio watu wa Simba tutaishi kwa amani. Simba imekuwa sasa hivi kwa uhujumu uchumi, Simba umekuwa rushwa, ndio kama mchezo wao.
Kwa nini shida isiyo wachezaji, lawama zinaenda kwa makocha?
Kwa nini nasema hivi? Wewe unaolala na mwanao ndio unamjua tabia yake. Ally Kamwe kwa nini atuambie kabisa Simba lazima aende akapigwe? Eh? Kwa nini aseme kauli hiyo?
Hasa si mpinzani kukuambia maneno ya kawaida.
Ina maana anajua nini kinachoendelea.
Ni mpinzani, mambo hayo kuambiwa ni kawaida.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Sawa, Ally Kamwe mpinzani. Ally Kamwe mpinzani, kwa nini anazijua za ndani? Ina maana zishapenyezwa na wanajua sasa tunaenda kuumia.
Kwa hiyo ndani ya Simba kuna mtu anapenyesha taarifa Yanga.
Leo hii ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize kitu kimoja mwandishi. Umemwona Zidane nani? Zidane Sereri. Ana uwezo wa kwenda kupita kwa Kapombe? Ana uwezo?
Sasa si mpira.
Lakini ngoja leo kafanyaje? Anatembea. Nasoro Saaduni umemwona leo? Leo man of the match anatoa pasi mbili za goli, ana mpira gani Mzanzibari?
Lakini si mchezaji pia kuna siku
Nakwambiaje jamani, tuishie hapa, tubaki sehemu hii. Simba yani pointi ya msingi kuanzia uongozi wa timu nzima waondoke pale, tuanze upya kama alivyopitia Yanga. Leo hii
Yaani kuanzia leo hii, yaani benchi la ufundi
Engineer Hersi.
sio msubiri uchaguzi mwakani.
wote waondolewe.
Nakwambiaje, tusubiri uchaguzi leo hii.
Tushachoka na mauzi na hasira, tunateseka sana washabiki.
Nchi gani juzi hapa? Nani huyu? Nani huyu?
Yaani uvumiliaji wa kiasi gani?
Yule jamaa kijeshi yule.
Kila siku tunavumilia
Tusiende huko.
Sawa.
Swali linakuja, timu inakosa nafasi, tatizo sio
jamani, tunafukuza makocha, yani timu
Nasemaje?
uongozi, mnakosa magoli.
Nakwambiaje, kwa uwezo wa Mpanzu, ina maana sasa hivi mazoezini watu wanagongesha miamba tu.
ada, kuna machawa wengi, akina Ally Kamwe wanajuaje?
Kilichobakia ni hichi, waondoke pale benchi zima, tuanze upya
Shukrani. Follow me.
kwa sababu ni dhambi kuonyesha mchezo wako, ni dhambi kuonyesha namna yako ya kucheza. Kwa hiyo wahuni sisi
mpaka kocha tuite tena upya, ndio watu wa Simba tutaishi kwa amani. Simba imekuwa sasa hivi kwa uhujumu uchumi, Simba umekuwa rushwa, ndio kama mchezo wao.
Kwa nini shida isiyo wachezaji, lawama zinaenda kwa makocha?
Kwa nini nasema hivi? Wewe unaolala na mwanao ndio unamjua tabia yake. Ally Kamwe kwa nini atuambie kabisa Simba lazima aende akapigwe? Eh? Kwa nini aseme kauli hiyo?
Hasa si mpinzani kukuambia maneno ya kawaida.
Ina maana anajua nini kinachoendelea.
Ni mpinzani, mambo hayo kuambiwa ni kawaida.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Sawa, Ally Kamwe mpinzani. Ally Kamwe mpinzani, kwa nini anazijua za ndani? Ina maana zishapenyezwa na wanajua sasa tunaenda kuumia.
Kwa hiyo ndani ya Simba kuna mtu anapenyesha taarifa Yanga.
Leo hii ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize kitu kimoja mwandishi. Umemwona Zidane nani? Zidane Sereri. Ana uwezo wa kwenda kupita kwa Kapombe? Ana uwezo?
Sasa si mpira.
Lakini ngoja leo kafanyaje? Anatembea. Nasoro Saaduni umemwona leo? Leo man of the match anatoa pasi mbili za goli, ana mpira gani Mzanzibari?
Lakini si mchezaji pia kuna siku
Nakwambiaje jamani, tuishie hapa, tubaki sehemu hii. Simba yani pointi ya msingi kuanzia uongozi wa timu nzima waondoke pale, tuanze upya kama alivyopitia Yanga. Leo hii
Yaani kuanzia leo hii, yaani benchi la ufundi wote waondolewe.
sio msubiri uchaguzi mwakani.
Nakwambiaje, tusubiri uchaguzi leo hii.
Tushachoka na mauzi na hasira, tunateseka sana washabiki.
Nchi gani juzi hapa? Nani huyu? Nani huyu?
Yaani uvumiliaji wa kiasi gani?
Yule jamaa kijeshi yule.
Kila siku tunavumilia
Tusiende huko.
Sawa.
Swali linakuja, timu inakosa nafasi, tatizo sio
jamani, tunafukuza makocha, yani timu
Nasemaje?
uongozi, mnakosa magoli.
Nakwambiaje, kwa uwezo wa Mpanzu, ina maana sasa hivi mazoezini watu wanagongesha miamba tu.
ada, kuna machawa wengi, akina Ally Kamwe wanajuaje?
Kilichobakia ni hichi, waondoke pale benchi zima, tuanze upya.
Shukrani.
Follow me.
Kwa sababu ni dhambi kuonyesha mchezo wako, ni dhambi kuonyesha namna yako ya kucheza. Kwa hiyo wahuni sisi wana